Gospel Extra Vibes, exclusive with ministers.
Niko na watumishi wa Mungu wa the HM. Moja kwa moja niwakaribishe na kila mmoja jitambulisha kwa majina yake, alafu tuweze kuendelea na interview yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Phoebe Joseph.
Na wewe ni nani katika timu ya The HM?
Ni Assistant Managing Director wa timu ya HM.
Okay. Mungu akubariki sana. Na hapa mama?
Mimi naitwa Very Nice, ni event manager au manager wa event zote ambazo zinafanywa ndani ya timu. Ndio.
Asante sana. Na mwisho kule pia kuna mama ambaye ametukaribisha kwa bashasha nyingi sana. Mama, karibu ujitambulishe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Esther Naiman, ni msemaji wa The Heavenly Melodies pamoja na shirikiana na department ya event management.
Wow. Good kabisa. The HM team imeanzishwa mwaka gani na mpaka sasa ina miaka mingapi?
Okay, timu ya HM tunamshukuru Mungu ilianzishwa mwaka 2015. Ina maana sasa hivi huu ni mwezi wa 4, tunaelekea sasa kufikisha miaka 6 itakapofika mwezi wa 5.
Wow.
Ya, kwa ilizaliwa 2015 mwezi wa 5. Ya, mwishoni kabisa mwezi huo mwezi wa 5 kwa tarehe za 20 na hapo.
I see. 2015 mpaka sasa hivi 2021 ni miaka mingi sana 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 sana. Yeah, almost miaka 6. Ni kitu gani kinawafanya mnaweza mkasustain kutoka 2015? Mimi nachojua kwamba matimu mengi yanaanzishwa, yanakaa miaka miwili, yanakaa miaka mitatu, yanakufa. Au timu nyingi zinaanzishwa kwa lengo zuri sana, kwa nia nzuri sana, lakini baadaye zile timu haziendelee mbele, zinakufa. Mnawezaje kusustain kwenye huduma mpaka sasa hivi mna mwaka wa 6? Nini mnafanya?
Kwa kweli tunaweza tukasema kikubwa ni neema ya Mungu. Ya, ni neema ya Mungu kwa sababu hata hizo zilizoanzishwa hazikulenga zife. Ila tu unakuta panatokea vitu, lakini sisi tunaweza tukasema ni Mungu ametuwezesha, ametusaidia, lakini pia ufamilia zaidi ambao tunaishi nao ndani ya timu. Ya, yani mimi na dada yangu hapa, yani tunaishi kabisa kama familia, na hata wakitokea wakaka pia ni brothers in Christ. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hiyo neema. Kwa kikubwa sana ni neema ambaye ni Yesu Kristo.
Wow, nimeyapenda ya majibu. Mtu anasikia tu The HM, kirefu chake ni nini?
The HM ni The Heavenly Melodies. Yeah. Na ni timu ambayo ilianzishwa na vijana 7 au tuseme ni kama founders.
Okay.
Walikaa chini wakaona kwamba wanaweza wakaform kitu kama hiki, na tukaanza kwa kipindi hicho kama nilivyosema mwezi wa 5 mwaka 2015. So tumeanza kwa uchache huo, lakini siku zinavyozidi kwenda tunazidi kupata watu wengine kuweza kuwarithisha maono tulionayo, na wakaona kweli ni sehemu au ni kitu cha kimungu. Kwa hiyo tulianza watu 7, lakini sasa hivi tunafika almost watu 30 na yes, na kuna ambao wako yani ni team members ambao wako ndani kabisa, yani wanashiriki kwenye vitu vyote, lakini tunakuta kuna watu wengine labda tayari wako mikoani kutokana na shule au shughuli na vitu kama hivyo, lakini tuna au wengine ambao tunaita kama associate.
Watu 30.
Kwa hiyo team kama team sasa hivi tuna watu 30.
I say, Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amina.
Mnadhani ni kitu gani ambacho kinawafanya mmekuwa na jina kubwa sana Kilimanjaro na nje ya mipaka ya Kilimanjaro? Yani naweza nikasema ukienda mpaka Arusha ukizungumzia The HM, naambia mimi nilikuwa kwenye ibada ya mtumishi wa Mungu Sam. Nikashangaa nikawakuta kule, nikasema watu ni kitu gani kinawapa jina kubwa hili? Ni nini kiko nyuma ya huu upako mkubwa mnaotembelea?
Kwa kweli wewe ndo unanijulisha pia kwamba ni kitu kikubwa. Kwa sababu kwa kweli kwa tunavyoishi kwa maisha yetu ya kawaida ya kila siku ni Kristo, kama nilivyosema mwanzoni, na hivyo kusema kwamba tuna jina kubwa kwa kweli ndo unatuambia na ndo tunazidi pia kufahamu hayo, lakini kikubwa sana ni ule utumishi ambao Mungu ameweka ndani yetu. Ya, kwa hiyo hicho ndo kikubwa. Kwa Mungu anafahamika kwa kupitia sisi. Ya, kwa hiyo mtu anavyoenda akasema labda timu iko namna hiyo, kwa kweli ni yule Mungu ambaye tunamtumikia ndo anatufanya tukue kiasi hicho.
I say.
Na ni neema.
Neema ya Mungu. I say nimeingia kwenye hema ya Mungu, majibu unayokutana nayo huko yani ni yale ya neema kabisa kabisa. Na mnafanya mambo gani? Mimi nimekuwa nikiwafuatilia Naona zile project mnafanya ni kubwa sana, ambazo zinagharimu pesa nyingi sana.
Yeah.
Mnawezaje kurani mambo makubwa kama haya? Na mimi nikiwaangalia ni vijana tu ambao, yes, nimeangalia hata kwenye timu vijana wengi sana. Mnawezaje kurani mambo makubwa kama haya kwa budget kubwa kama hizi? Mimi najua nimeangalia hata live ile, nadhani live recording ya kwenu ambayo imefanya kwa mara ya mwisho, kitu ambacho ni kikubwa sana. Watu wengi wana timu lakini hawawezi wakafanya vitu kama vile. Mnawezaje kufanikisha haya mambo? Sasa hapo usiseme neema.
Yaani kikubwa tu tabaki ni hiyo neema, lakini pia tuseme vile tunavyoishi kwa pamoja na kwa upendo na nini, kama zinatokea hizo project ambazo ziko ndani ya timu ambazo tunaziandaa sisi wenyewe, source kubwa ni sisi wenyewe, nguvu kazi kubwa ni sisi wenyewe.
Okay.
Uzuri ndani ya timu tunamshukuru Mungu tumepata watu wako wana vipawa tofauti tofauti. Kwa hiyo tunavyosema baba tunaandaa event kama hiyo ibada ambayo umeona ya last year, kunakuwa kuna watu wanaohusika na mambo ya tuseme stage, kuna watu wanaohusika kama na events, kuna watu wanaohusika na music, kuna watu wanaohusika tuseme na production. Kwa hiyo unakuta ndani ya timu katika kila mtu amebarikiwa au kile kipawa alichonacho, ukiachilia mbali ule uwezo ambao anao, lakini kile kipawa, au wengine unakuta tuseme ni specialist, sorry. Yani mtu unakuta amesomea masuala ya umeme. Kwa hiyo tunavyokuwa tunakutana pamoja, tunakaa, tuna organize, tunafikiria tunafanya event aina gani, kila mtu anakuwa anashikilia sehemu yake. Kwa kupitia hivyo pamoja na members au wengine au waimbaji, vocalist na wapigaji, mwisho wa siku inakuwa ni rahisi kuweza kufikia hiyo target tuliyokuwa nayo.
Good.
Yeah.
Mimi nikisema nizungumzie kwa swala la gharama, mfano kwa event iliyopita, kama utojali, event nzima mpaka imekamilika inaweza ikawa imechukua gharama gani, kiasi gani? Unajua nazungumza hivi kwa sababu watu wengi wanaonaga tu event zimefanyika, wanasema ukiona mboga imeiva ujue sufuria imeungua. Mfano event imepita, gharama nzima ya ile event inaweza ikawa imeenda kwenye kiasi gani?
Swali zuri na natamani labda ningekujibu kwa actual au kwa namna gani, lakini tunavyoongelea masuala ya kama hiyo event ilikuwa inaitwa My Praise. My Praise project ni project kubwa kama ulivyosema,
Yes, nimeiona.
inatugharimu pesa nyingi, na tuseme kwa maximum au tu ni base kwenye kusema kwamba tukisema kila kitu ambacho kinachopatikana ndani ya event au na nini na kila kitu almost kama milioni 12 hivi.
Wow, can you imagine? Yani milioni 12 watu wanaweka kwa ajili ya ibada, kumfanyia Mungu ibada. Unajua issue hii lazima watu wa Mungu tujue kwamba issue ya ibada ni very serious. Yani ni kitu serious sana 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 sana. Na mnapoziweka hizi fedha milioni 12 mahali pale, nyie mnategemea nini?
Kikubwa sana ni Yesu ainuliwe. Unajua hata Biblia imesema utafuteni kwanza ufalme wangu nayo mengine mtazidishiwa. Hata watu ambao wanakuwa wanaweka fedha, wanatoa sadaka zao, tunaamini kwamba wanabarikiwa, kwa sababu mwisho wa siku imagine ni event ambayo inakuwa kila mwaka. Kwa hiyo kuna wale marafiki au tuseme tu wale wanatimu ambao kile kifikia ibada kama hiyo lazima tuambizane labda tutoe kiasi gani na vitu kama hivyo. Kwa mtu unakuta atatoa, atatoa, atatoa. Kwa hiyo zile baraka za Mungu zinazidi
Kuzidi na kuongezeka.
kuzidi na kuongezeka kabisa.
Kumekuwa na impact gani katika ibada zote ambazo mmekuwa mkizifanya? Yani tunasema kwamba issue sio ibada, lakini issue ni yale matokeo mara baada ya ibada. Nyie mmeshafanya ibada kadhaa, kumekuwa na matokeo gani?
Ndio.
Ili naomba ajibu dada.
Asante. Impact ambazo tunaziona au zinaonekana ni nyingi sana. Ya, cha kwanza kabisa ni ile spiritual growth au tunasema ile kukua kiroho kwa wale ambao wanashiriki kwenye event zetu. Ya, huwa wanatoa testimonies nyingi sana jinsi gani wamebarikiwa na jinsi gani huduma yetu imewabariki na jinsi gani huduma yetu imebadilisha, kupitia huduma yetu imebadilisha maisha yao. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa sababu amezidi kuonekana kwa namna ya ajabu sana kupitia huduma ambazo tunazifanya. Alafu pia huwa imetusaidia pia kutengeneza ukaribu au kutengeneza ile connection na watu mbalimbali, kwa sababu tangu event zinaanza huenda labda mwanzoni walikuwa Watu 100, lakini mpaka sasa wanakuja watu zaidi ya 1,000 kwenye event kama ya My Praise au event mbalimbali ambazo huwa tunaziandaa kwenye ibada, I mean, kwenye matamasha au kwenye matukio mbalimbali. Kwa hivyo kuna ile connection au kukutana na watu, yani tunakutana na watu wapya katika kila event na pia kutengeneza channel za kukua pia katika huduma. Alafu pia kitu kingine imetusaidia sana kutambulika sehemu mbalimbali, vijijini na mijini. Ya, kwa sababu tangu tumeanza kufanya hizi event za My Praise au event mbalimbali ambazo zinafanywa chini ya timu yetu, watu wametufahamu sio tu wa Kilimanjaro. Kama event iliyopita tulikuwa Dar es Salaam na uko mbeleni tutafikia vijijini pia tutakuwa tunaenda, Mungu akitupa hiyo neema. Kwa hivyo tunaona kwamba hata kukua pia, hata sisi pia tunakuwa kabisa, kukua kwa timu, kwa sababu unajua kabisa nikiingia kwenye timu na nanolewa vipi na ninapoenda kuhudumu mwimbaji au mpigaji au yoyote ambaye yuko kwenye timu.
Kwa timu pia.
Kwa hiyo inamsaidia yeye kukua. Yeah.
Asante sana. Nini malengo ya timu sasa?
Yani core value au malengo makubwa kwanza ni kumtambulisha Kristo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kwa kupitia kumtambulisha Kristo kwa kupitia vitu gani, ndo sasa huu muziki ambao tunafanya wa Injili. Pia lakini ndani ya timu kuna vitu vingi kadhaa ambavyo tunaendelea kufanya na kuvidevelop, ikiwemo hizo project ambazo ziko ndani ya timu kama tuna hiyo My Praise, lakini pia tuna project nyingine ambayo inatambulika kwa Jamii Festival. Lakini pia kuhusiana na ukuaji ambao ameongea dada hapa, hata sisi tunatamani pia kuendelea kukua, yani kukua kwa maana ya of course branding, lakini pia kwa kuhusiana na hata hizi event tunazozifanya basi zitambulike worldwide. Ya, kwa hiyo hicho ndo kikubwa sana ndani ya team tunachotamani kwa hiyo miaka 10 iliyosema.
Asante sana. Unadhani ni kwa nini sisi watu ambao tumeokoka na haswa sisi sasa ambao tuna hizi praise and worship teams, kwa nini tumekuwa kama tuko nyuma sana kwenye masuala ya kukuza brand zetu? Yaani ni kama sasa ndo tumeanza kufunguka macho, wakati wenzetu labda kule kwenye secular walishafunguka macho muda mrefu sana. Unahisi ni kitu gani kilichangia hii kitu? Yaani nazungumzia labda nikienda mfano labda kwenye Instagram yenu, labda nitakuta mna followers labda 4,000 labda 5,000. Lakini ukienda kwenye Instagram ya mtu mwingine ana followers wengi sana. Ni kitu gani kimekuwa miaka yote kimetuweka nyuma katika swala branding namba moja, lakini katika kuwafuata watu kwa namna ya mtandao?
Kiukweli hata tunavyoongea hivi kila kitu ni gharama. Ya, kila kitu ni gharama. Unakuta kweli tunatamani kufanya hivyo vitu, lakini ukirudi kwenye mifuko yetu tuna nini? Inakuwa ni changamoto. Na hata Biblia yenyewe imesema pesa ni jaribu, I mean, jawabu la kila kitu. Kwa hiyo tunachofeli kikubwa ni kwenye kuwa na fedha. Lakini penginepo fedha zipo, lakini hatujui tuzitumie kwenye nini. Kwa hiyo nayo ni changamoto nyingine. Unakuta mtu anaweza kawa na fedha tu nyingi amezihifadhi tu, lakini hamna chochote anachokifanya kuhusiana na zile fedha. Kwa hiyo elimu ya kifedha nadhani iko ni changamoto kwa Wakristo wengi. Ya, kwa hiyo sasa mwisho wa siku unakuta kama sasa hivi ndio umesema tumeanza kufunguka, ni kweli. Kuna digital platforms nyingi sasa hivi watu unaona hata na followers na viewers wamekuwa wameongezeka. Lakini kikubwa tuseme ni hiyo kutokuwa na elimu au kutokuwa na elimu sahihi. Yaani kuna ile kwamba mtu anasema mimi ninamhubiri Kristo, wacha hao watu watamjua Kristo, mimi sina haja ya kuonekana kwenye hayo maeneo. Lakini unakuta mwisho wa siku yule Kristo ambaye unamhubiri kwa watu 10 inabidi wamjue watu 10 zaidi ya wale. Sasa hao wengine ambao wako Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Dodoma watamjuaje? Ndio sasa kwa kupitia digital platform. Kwa sisi HM tunamshukuru Mungu na bado tunaendelea kuwasisitiza watu waendelee kutufuatilia sana, kwa sababu kuna mambo mengi mazuri sana na source yake kubwa ni Mungu.
Okay.
Yes.
Na nyie kama nyie sasa mmejipangaje kwenda kwenye digital platforms? Nimeona mmeshaingia kwenye Audiomack na watu wameshaanza kuwa follow kule. Speed yenu inaendaje huko ili watu wakutane na ibada kamili kwenye social medias?
Speed yetu ni kubwa.
Na kama ulivyosema umeshaona huko, bado tunaendelea kuendelea kufuatilia hizi digital platform nyingine ambazo tunaweza pia tukapeleka kazi zetu, na kuna sasa hivi tunafanya tuseme kuendelea kupitia vitu vyao au zile conditions and terms. Kwa tunaamini kwamba kwa miaka michache ijayo tutakuwa tumeshafika maeneo mbalimbali pia kwa kupitia hizo digital platforms zilizopo.
Asante. Mnawezaje kutofautisha, wanasema siku hizi, kati ya ibada na matamasha? Nyie mnatofautishaje? Kuna sababu bwana, mimi kuna mtu anaandaa event, unajua anasema hili sio tamasha, hii ilikuwa ni ibada kabisa. Nyie mnatofautishaje ibada na kuna watu siku hizi watu wameanza kutoa mpaka definition nzuri kabisa kati ya ibada na tamasha. Nyie kwani mnalizungumziaje hili? Nyie mnaandaa ibada, mnaandaa tamasha?
Sisi tunaandaa ibada. Kikubwa ambacho tunafanyaga au matamanio yetu ya moyo kiukweli ni mtu afike pale akutane na Mungu. Lakini pia akikutana na Mungu basi abadilike. Unajua, hiyo ndo tunasema ni ibada, kwa sababu ibada ni maisha ya kila siku. Sasa kama yule mtu atakuja kwenye tuseme hizo tamasha ambazo umesema au kwenye nini, alafu akashangilia sana, akasifu sana, lakini mwisho wa siku hatuoni changes yoyote, hiyo inakuwa ni tamasha. Lakini ibada inamchukua mtu, na siku zote unaweza ukafikiria inaweza ikaleta yani outcome ya papo kwa hapo, lakini mwisho wa siku mtu anaanza kubadilika taratibu. Kuna mtu mwingine akienda labda kwenye ibada au tuseme tamasha hizo, utapigwa wimbo, ataimba, atafurahi, lakini hakutakuwa na impact ya ule wimbo. Lakini mwisho wa siku kwenye ibada mtu lazima atakuwa na impact kwenye. Tumeona siku hizi hata ulivyo umesema umetuona Dar es Salaam, kwa kweli watu siku hizi wanafanya ibada. Maandalizi ya ibada yanakuwa ni mazuri, kwa maana kwamba tangu yani kabla hata hatujafika pale, mtu ukifika kabisa unasikia kama kuna uwepo fulani hivi, na unakuta Mungu atazungumza na wewe, utahudumiwa. Kwa hiyo ndo tofauti ya kwenda kwenye tamasha na ibada.
Good. Mtu akitaka kujiunga na THM, ngoja labda niulize, watu wanaruhusiwa kujiunga na THM?
Ndio watu wanaruhusiwa.
Mtu akitaka kujiunga na THM anatakiwa afanye nini? Najua wadau wangu wa Gospel Extra Vibes watakuwa wanifuatilia kwa makini sana. Anatakiwa afanye nini?
Kwanza sisi kama HM tuna utaratibu.
Okay.
Na huo utaratibu ni kila mwaka tunakuwa tunaingiza either watu wapya au wale tulionao tunawafanyia evaluation na kuambia wa improve wapi kutokana na kitu tunachokifanya. So kwa kila mwaka tunakuwa tuna audition. Na hiyo audition inakuwaga ni January, na matangazo yanaanza kutoka kuanzia hapo Disemba kuelekea Januari. Kwa hiyo kwa kupitia hiyo audition sasa ndio tunaweza tukaangalia, na mtu labda akaleta maombi yake, akachukua fomu akajaza, na tukafanyia audition pia ile ya kukaa kumsikiliza, kujua anaweza akafiti wapi kama watu wa management, na ndo hivyo inakuwa. Kwa watu tunawapata watu wengi.
Wow. Nyie mnadhani ni kwa nini timu nyingi za Praise and Worship zinazoanzishwa zinakaa muda mchache zinakufa? Wanaanza kwa nguvu sana, wanaanza kwa wengine wanaanzaga hata kwa kufanya ma live recording, lakini baada ya muda fulani zinakufa. Kwa nini? Wewe nakuruhusu ushike na mic kabisa.
Asante sana. Ninavyofikiri kwa nini timu nyingi zinaanza na kufa kwa haraka sana. Kikubwa kama ambavyo tunasema ni kusudi la ninyi mnafanya kwa sababu ya nani. Tunapofanya kazi yoyote ile kwa sababu ya Mungu, Mungu anabariki kazi yake na anaenda na nyie katika ile kazi. Yanakuwepo pia tabia za kibinadamu pale ambapo mtaacha kufuata njia ya kimungu. Uongozi wa Mungu ni sehemu mojawapo kubwa ambayo inafanya timu au watu wawili waliojumuika kwa ajili ya kusudi la Mungu kuendelea mbele, kwa sababu mtakuwa hamfanyi kwa sababu ya akili ya Esther, akili ya Foibe ama akili ya Nice. Mnafanya kwa kuongozwa na Mungu, kwa kutumia utashi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nafikiri kufeli ama kuanguka kule, aidha ni utaratibu waliojiwekea, plani walizokuwa nazo, kwa sababu katika kila jambo unalolifanya lazima uwe na plan ambazo utazifuata leo hadi kesho, na hata plani za mbeleni, zile za short na za long run, ambazo zitasaidia timu kweli sustain kwa muda fulani. Ninamshukuru Mungu kwa HM, si kwamba tunafanya vizuri sana au vyovyote vile, lakini kwa uweza wa Mungu anatusaidia Coordinate kwa pamoja, kushirikiana, huyu ana nini, huyu ana nini, tunajumuika wote kwa pamoja, tunashiriki katika kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele, wala sio kazi ya mtu yoyote. Yeah, naamini hivyo ndivyo inavyosema.
Asante sana, asante sana. Mtu mmoja kabla sijaja hapa, sasa hii nawaibia siri. Mimi sijui kama kweli au sio kweli. Najua kwa sababu mpo mtalijibu. Akaniambia bwana, kuita VHM bwana ni gharama sana. Gharama, yani kuwaita mpaka waje. Sio kwamba waje, wanakuja lakini ni gharama sana.
Kiukweli hatuna gharama kubwa, na sio kwamba ni mtu atatoa kutulipa, na hata hiyo fedha ikitufikia hamna mtu anaambiwa kwamba chukua hiki, chukua hiki, chukua hiki. No. Unakuta tu ni ile fedha imepatikana, basi tunaanza kufikiria katika mipango tulionayo tunafanya nini. Ya, na kama tulivyo hizo tuseme tulizokuwa tunaandaa ibada za huko nyuma, tulikuwa tuna viingilio, lakini kuanzia mwaka jana tujaanza kuweka kiingilio. Sasa you can imagine hizo gharama ambazo nilikutajia mara ya kwanza, vipi tunaweza kuzikava? Na sisi wote ni vijana na nini. Kwa hiyo kiukweli hatuna gharama kubwa, ila tu tunatamani watu waelewe kwamba sisi ni watu wa aina gani. Yeah. Otherwise ingekuwa ni ngumu sana hata kutupata kwa leo.
Hebu ongezea.
Yeah, kwa alichosema dada Phoebe ni cha ukweli kabisa, na pia ukiangalia team kama team hakuna stand up sponsor, yani yule ambaye tunaweza tukamkimbilia, labda kuna ratiba iliyoko mbele yetu ni ya hiki, kwa hiyo tunakuja tunaomba utusaidie fungu. Kama mwanzoni aliongelea dada Phoebe akasema kwamba ni tunaingia kwenye mifuko, tunatafuta supporters kutoka kwa familia, ndugu na jamaa, tunawapa bwana isie tuna hiki kicho kipo mbele yetu, tunategemea kukifanya, tunaomba utusaidie. Kwa hiyo sisi wenyewe tunakuwa sehemu ya sponsorship, sisi wenyewe tunakuwa sehemu ya huduma, sisi wenyewe tunatafuta pesa kwa namna yoyote. Na kwa sababu pia asilimia kubwa ya team ni vijana na wengi wako mashuleni, wengine wako mavyuoni, wachache wameajiriwa, wachache sana wamejiajiri. Kwa hiyo unakuta ile struggle ya kupata fedha ni kubwa sana. Lakini tungekuwa tunasema tuna sponsor ambaye amesimama, ambaye tukimkimbilia wakati wowote, hata kama ni kesho tunafanya kitu, tunaenda leo tuna uhakika, ingekuwa kidogo ahueni. Yeah. Alafu pia kitu kingine ni kwamba sio kwamba sisi tuna gharama kubwa, kwa sababu ukiangalia hata timu nyingine ukijaribu kuzialika kwenye event yako, lazima watakuambia kuna 1 2 3 tunaomba utusaidie kuchangia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo unajikuta pia at the end of the day utatoa fedha kwa ajili ya kuwaita waweze kuja. Yeah, kwa hiyo kuna shughuli nyingi sana ambazo huwa tunazifanya ambazo zinatufanya sisi wenyewe tunaingia mifukoni au tunatafuta ndugu jamaa marafiki wa kutusupport kwenye hayo.
Hebu kolezea wino.
Neno la Mungu linasema ufalme wa mbinguni unatekwa na watu wenye nguvu. Hata siku moja haiwezi ikatokea kazi ya Mungu ikaenda kwa bei, yani sio tu kwa bei nyepesi, lakini kwa udogo, kwa sababu hata Mungu mwenyewe kutoa uhai wake kwa sababu yetu na ni dhambi zetu, akatoa uhai. Uhai hata ni zaidi ya milioni 12 tunayoandaa nayo huduma. Na tukiangalia ile kazi ya msalaba tayari ndio inatusukuma mimi na mwenzangu na timu nzima kuhakikisha kwamba kweli watu wanampokea Kristo na wanamjua Mungu, na mwisho wa siku tukutane mbinguni. Kwa hiyo ninaposema ufalme wa mbinguni unatekwa na watu wenye nguvu, na Mungu ametupa, amesema mali na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ametupa pia hekima na maarifa, kwa sababu usipolijua neno la Mungu unapotea au unaharibu kujua kwamba natakiwa kufanya nini. Kwa hiyo ametupa utashi wa kutafuta urithi aliotupa ama mali alizotupa ni kwa ajili ya kazi yake. Na ndio maana mwisho wa siku tunaposema kwamba lazima hii huduma iende, lazima iwe na standard, kwa sababu Mungu wetu sio wa kawaida. Mungu wetu ni wa viwango vikubwa sana ambavyo hatutamani huduma tu iende kama ambavyo tunafikiri ni sherehe tu labda ya send off ama chochote. Kwa hiyo kwa kuwa ufalme wa mbinguni unatekwa na watu wenye nguvu, lazima tuhakikishe vijana tulio na nguvu tutafute fedha au watu wainuke walichokifanya, yani tuseme unavyoishi unamuishi Kristo. Kwa hiyo mali zako zote ni za Mungu na mambo mengine yaweze kuendelea mbele. Asante sana.
So la mwisho niwache ni kwamba Katika project ambazo umezisema kuna project umezungumzia inaitwa Jamii Yetu, Jamii Festival, na nimeona kwamba kuna mmeranch tarehe pale.
Jamii Festival.
Hii ni nini?
Jamii Festival sasa unajua sisi ni wa gospel, si ndio?
Yes.
Lakini when it comes ku Jamii Festival ni hata yule mtu ambaye amjui Kristo kabisa kabisa, au hata kama anamjua lakini kuna namna haiko sawa sawa. Kwa hiyo Jamii Festival tuna involve wale watu ambao wanatuzunguka. Yaani kuna watoto, kuna wamama, kuna wazee, kuna tuseme rika zote ambazo tunazo. Kwa mfano mwaka jana au tuseme na miaka iliyopita ya nyuma, tumekuwa tukiangalia kundi gani lina uhitaji na tunaangalia pia katika mifuko yetu tulionayo au pia kutoka kwa watu ambao wanaweza kutusupport, vipi tunaweza tukawafikia wale watu. Kwa mwaka jana tulipata neema ya kwenda kutembelea wamama walioko gerezani, gereza la Karanga.
Last year.
Yes. Lakini pia tulienda kutembelea watoto wako Kirua ambao wanaishi kwenye mazingira magumu sana, na uzuri umeangalia kwenye hizo ya ehe.
Yes, nimecheki kwenye Instagram.
Kwa hiyo na pia tulipata pia na nafasi ya, ilikuwa ni watu gani tena wengine?
Kupanda miti. Tuliweza kupanda miti.
Tulienda shule, tulienda shule ambao ni mazingira pia ya wanafunzi na jamii yetu, tukaenda kupanda miti.
Kwa mimi mnaingia kwenye jamii kabisa.
Ya, tunaenda kabisa na tunafanya either ni shughuli au ni tunafanya at least basi yule mtu amjue Kristo kwa kupitia vile tulivyofika navyo pale.
Na kwa last year mmeona matokeo yote mara baada ya kufanya?
Kwa kweli matukio ni makubwa na ni mazuri, maana huko kote tulipoenda watu wameshukuru sana na kweli wanaelewa kwamba Mungu yupo. Unajua upendo unaweza ukaexpressiwa kwa njia tofauti. Unavyoenda ukamwambia mtu Yesu anakupenda, ukampa kalamu, ukampa daftari na alikuwa na uhitaji nao, anasema kweli Yesu amenipa hivi vitu.
Na kitu kingine ambacho sisi kama team tunacho, ndani ya team kuna wapigaji vyombo pamoja na waimbaji. Lakini ndani ya hii team, kama alivyosema mwanzoni dada Phoebe, aliongelea tu kwa juu juu kidogo, ila kuna watu ambao wame specialized kwenye video. Yani ni video, I mean wanachukua video, wanapiga picha, yes. Na wengine ambao ni IT, professional IT, na kuna wengine ambao ni wajasiriamali, na kuna wengine ambao na kuna watu ambao they are specialized in finance, na kuna watu ambao wame specialize kwenye design na ya outfits. Kwa hiyo ukiwa kwenye team sio kwamba mtu anasema sasa wale ni wanaimba na kupiga tu vyombo. Hapana, nje ya kuimba na kupiga vyombo tuna watu ambao, yes, tuna watu ambao pia wakiingia kwenye team wanafanya kitu kingine, something extra. Yani unakuta ana kitu ambacho ni extra. Yes. Kwa mfano Deco ni mwimbaji anaimba, yuko kwenye team lakini amefanya hii kazi.
Unamaanisha last year ile deco nzima madhabahu jinsi mlivyo, pia kuna mtu alisababisha ile kitu.
Yeah, ni kuna mtu alisababisha na yuko ndani ya team. Na bahati nzuri pia tumebahatika pia kupata sound engineer ambaye ni professional pia, ni professional sound engineer. Kwa hiyo yani ndani ya team kuna watu ambao wana vipawa ambavyo ni extra, yani sijui nisemeje, lakini wamebarikiwa sana, of which tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya hiyo.
Tunaye managing director ambaye anaitwa Dr. Shedrack Tulo. Alafu niko mimi assistant naitwa Phoebe Joseph. Yuko mtu wa semi musical director anaitwa Sado Kelias. Tuna huyo sound engineer Noeli Mbaruk. Alafu tuna mtu ambaye ni mkubwa kwa hawa wadada hapa anahusika na mambo ya events ambaye yeye pia anaitwa Liston Kimaro. Tunaye general welfare anaitwa Mrs. Shadrack Tulo au jina lake kabisa ni Dr. Winnie. Na mtu wa mwisho kabisa ni Humphrey Mbaruk ambaye yuko kwenye position ni visionaire wa team ambaye pia anatusaidia masuala ya vocal coach na vitu vingine kama hivyo.
Niseme Mungu wa mbinguni abariki sana. Sikutegemea kusikia nilichokisikia leo. Yaani unajua tumeshazoea kwamba vision hizo wanazo, mindset zetu zinasema kwamba wanazo nje, South Africa, wanazo Nigeria, wanazo wapi. Lakini kukuta kwamba ile mindset iko hapa Tanzania, hii inamaanisha kwamba tunaenda mbali. Yaani kuna sehemu Mungu anatupeleka. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Sisi tulisema tufike mahali hapa na tumefika, na tunaamini interview itakuwa ya baraka sana. Nyuma ya kamera alikuwa Mr. Enoch Sanga na mimi mtangazaji wako Elia Msika, lakini pia nilikuwa na Alpha Ntimi, niko na Amos.
Kwa mawasiliano yetu sisi kama The Heavenly Melodies, kwanza tunapatikana katika ofisi zetu zipo Majengo, Moshi Majengo, lakini katika social network and social medias tuna Instagram page, YouTube page ambazo zinaenda kwa jina la The Heavenly Melodies Official. Lakini pia kwa namba za mawasiliano, kama mtu anataka kutupigia simu anaweza kutafuta kwa namba ya 0652 91 60 40. Karibuni sana.